Tunaswaga ng'ombe na watoto wale. Ndio nilivyokawa nikuona tu nikawaambia wasogeze ng'ombe pale. Nilikisogeza ng'ombe na madogo wale. Njo nilivikikuona hivi njo nikawaambia madogo waswage ng'ombe waende mbele. Njo nikawa nimekukimbilia njo nije tupige stori mbili tatu hivi. Nipende nikisubiri waende mbele wale.
Kwanza hapo kwa mpenzi wangu. Nimejipitisha huku nijua tu utakuwa hapo unachunga ng'ombe. Nimejia ile ambayo sema babako ameuza ng'ombe kwamba usema utanipa 50,000 nianze mtaji.
Ile 50,000 njo ulikiniomba jana ile. Ile pale nitakupatia, ila naweza nilikawa nakupatia zaidi ya ile pale, sababu mzee ndo ya juzi ile alikishindwa kuuza ng'ombe, njo leo amepanda mjini kufanya biashara. Kwa hiyo njo likirudi tu leo jioni au kesho tu jua lilivyoanza kuchomoza tu njo nakuletea laki.
Basi ufanye hivyo mpenzi wangu, sawa tena.
Wala usijali Adela, mimi vile kuniona hivi kupambana kote, sijui kusoga ng'ombe za mzee, kulima mashamba haya ni kwa sababu njo mimi na wewe tutengeneze maisha ya baadaye. Mimi nilikukupenda sana tu, njo tupo kwenye mipangilio yetu ile ile na malengo yetu yako sawa sawa na tulivyoelewana. Njo likienda hivi tufuatane basi, maana madogo njo wanaswaga ng'ombe kule niwaambia mjini, njo nikasema nije nikuone angalau.
Babu sawa wanawake ndio wewe unayesumbua mtaa huu.
Hamna.
Au kisa kuna ng'ombe kwenu hakuna tembea na kila mwanamke unataka kila mwanamke mkague au.
Hapana, mimi nilikimpenda dada yako tu, sina mwanamke mwingine.
Sasa kwa nini usingekuja nyumbani kama ulikuwa unampenda dada yangu?
Ndio tulikuwa tunafanya mipango na baba huko.
Bana baba yako. Umeweza kumtongoza toka lini? Naona mdogo wangu halali ndani kila siku na naenda kwa ajili, naenda kwa rafiki yangu kumbe anakuja kwako wewe.
Sio muda mrefu ndio
Mimi nataka hivi kuanzia leo usiwe na mazoea na mdogo wangu. Mdogo wangu ana mchumba wake mjini. Nataka kumkalisha mdogo wangu kijijini huku. Huyu hajazoea kulima, ameshazoea kazi laini laini. Au nyinyi mmezoea kulima lima, angalieni. Muda wote mnachunga mang'ombe mashamba yenu haya. Au unaoneje kumpeleka? Nataka mimi nimpeleke mdogo wangu mjini bwana.
Sasa mimi hajawahi kuniambia kama alikina mchumba mwingine. Eti Adela ulikiona mchumba mwingine tofauti na mimi. Mimi hajawahi njo kunipa yeye taarifa hizo kama alikawa na mchumba mwingine.
Hujui kama wewe una mchumba Sumbawanga?
Kaka mimi simpendi.
Ina maana kana kulazimisha sana eti. Kuanzia leo mazoea na mdogo wangu. Marufuku. Umeelewana? Ah, tembea naye. Je, nikuone tena pita hivi. Fala wewe. Sasa wewe Chita, usipite akataka unapomtafuta mwanamke au sio? Nataka niongee na bofu wako. Poa poa. Haya.
Ah, bwana Bofu.
Niaje?
Ah, safi kabisa.
Mambo vipi?
Fresh za kijijini.
Safi za mjini.
Ah, ni nzuri.
Umetuletea nini?
Ah, nimekuja kuwasalimia.
Ah, no.
Nimekuja nyumbani kwenu kutoa posa bwana.
Ah, tuone kwanza bwana bofu.
Ah, vitu vyetu hivi Bofu.
Ah, kwani usiniachie hiki bwana bofu?
Ah, tulia kwanza nimalize kwanza kwa mdogo wako. Unaelewa?
Kwa hiyo ukishamalizana na mdogo wako utanipatia mambo kama hayo.
Nimekuja kutoa chochote kile ili kwanza nikae kwanza kwenye mfumo bwana.
Ah, nilijua tu bwana bofu mdogo wangu akiolewa mjini. Ah, tapata vitu kama hivi bwana shemeji.
Kwanza kishike shike kwanza, angalia vitu kwanza vya mjini.
Bwana Simba mwenzangu.
Ah, uhakika. Huo ni uhakika. Si unaelewa mjini fresh. Kwanza twende mjini bwana Bofu.
Kwa mambo kama haya yani kwenu ni kawaida yani.
Ah, ni kawaida.
Kama una zawadi bwana bofu, basi twende nyumbani ndio nikaone zawadi yako.
Ah, zawadi ipo. Yaani wewe zawadi ipo. Yaani nimekunyoshea toka mjini na mdogo wako. Kwanza mdogo wako yuko wapi?
Yuko maskani.
Kweli?
Yuko maskani.
Ah.
Unaijua hiyo?
Ili nimi kidogo siku mavumba nikishika, sitaki ushauri wako, ukinikuta na burudika, please jali mambo yako, pindi maokoto sijashika, ulikuwaga wapi bro? Plani zangu sio kiwanja kwa sasa, kama kujenga nitajenga, najipanga. Plani zangu sio kiwanja kwa sasa, ngoja nijenge mwili kwanza, sababu maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana. Unaijua hiyo? Maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy. Namuomba Mungu aniepushe na tamaa, bado napambana, ila na enjoy. Nachakalika chakalika, ili nimi kidogo, siku mavumba nikishika, sitaki ushauri wako, ukinikuta na burudika, please jali mambo yako, pindi maokoto sijashika, ulikuwaga wapi bro? Plani zangu sio kiwanja kwa sasa, kama kujenga nitajenga, najipanga. Plani zangu sio kiwanja kwa sasa, ngoja nijenge mwili kwanza, sababu maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana. Unaijua hiyo? Maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy. Namuomba Mungu.
Kwa Oscarinus Lackson, kwa jina la sanaa unaweza ukanitwa Black Scorpion. Napatikana kampuni ya Kapeto Media Film, tunapatikana Sumbawanga mjini, na ni msimamizi wa chaneli zetu zote za Kapeto Media Film. Ukiingia YouTube nenda kaandike moja kwa moja Kapeto Media Film, utapata link yetu, utapata filamu zetu zote. Kuna Power of God, kuna Peter, kuna Deni la Marehemu, kuna Kilifinyu, kuna Kuku wa Christmas, lakini pia kuna Dr. Tapeli ambayo nilicheza mimi mwenyewe nikiwa kama dokta, nilikuwa na tapeli tapeli sana watu mle. Ukitaka kuangalia haina haja ya mimi kukuelezea kwa mdomo, gusa chaneli yetu pale. Ukimaliza kuandika Kapeto Media Film, kuna neno subscribe, gusa subscribe pale. Usisahau kugusa eneo la kengele kwa ajili ya kutazama filamu zetu zote. Lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la Black Scorpion. Ukiandika Black Scorpion unakuta pale filamu zetu zote. Kwa wale mnaotumia Facebook tujawasahau Oscar Linus Lackson, pale unakuta akaunti yetu ya Facebook, utakuta pale utagusa. Lakini pia tuna Instagram. Kwa Instagram, Facebook, TikTok, YouTube kote tunapatikana. So karibu sana. Asante.